Rikamasandaramandoroho shatarabakaria. Baba, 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 ninakutukuza. Ni wewe Mungu wa pekee Baba, umetupa kibali kikubwa watoto wako. Tumeona nguvu na tumeona utukufu wako tena siku ya leo. Umetutia nguvu na umetusimamisha kwa namna kubwa sana. Watoto wako tumeshuka mbele zako Yesu Kristo, tukiomba toba na rehema. Ututakase na kutusafisha kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wako tumeshuka mbele zako kabisa. Haya ni majira tena ya jioni. Wanao e Bwana, tuko hapa Yesu Kristo. Vita ni vikubwa, vita ni vingi, hatima zinashambuliwa, ndoto zinashambuliwa, neema inashambuliwa, lakini palipo wewe hakuna kitu kinachoshindikana. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninashuka mbele zako e Bwana, nikiomba msaada utokao kwenye kiti chako cha enzi. Majira ya usiku ni majira ya vita, majira ya usiku ni majira ya mapambano, majira ya usiku ni majira ya kuharibu hatima. Hatima za watu wengi ziliharibika majira ya usiku. E Mungu uliye hai, na wanao tuko hapa Bwana. O rikaramanda ramasotorukusha mandoro koriamanda rekeyandasika yamanda rika rosa tarabakosha. Baba yangu, Baba yangu, sina Mungu mwingine zaidi ya wewe. Rere sekerere karanda ramanda rakuyanda ikamanda rika yansondara makoria baba santa ramakoshekeri ikayanda reke senerere kerere seterere keriamanda rabashaka. Ni wewe tunakuhitaji Yesu, hatuna Mungu mwingine zaidi ya wewe. Ni wewe Yesu tunakuhitaji kwa namna kubwa Bwana, hatuna Mungu mwingine. Kila mmoja amwambie Bwana, ninakuhitaji, nakuhitaji tena usiku wa leo. Kila mmoja apige kelele aseme, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yesu. Haramandoro satarabakuria baba. Ninakuhitaji mshindi wa vita, ninakuhitaji mpiganaji, ninakuhitaji mshindi wangu, ninakuhitaji kiongozi, ninakuhitaji mkombozi. Yesu, ninakuhitaji. Nimepaza sauti yangu juu, ninakuhitaji. Makorere sererere sererere sandararara saka rara sotororo koria mamandara kayanoro shaka. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hatuna Mungu mwingine wa kukimbilia, ni wewe. Ni wewe wa kutusaidia, ni wewe wa kutushika kwa mkono, ni wewe wa kututunza, ni wewe wa kutunyanyua. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Bwana. Risana randa ramando rukusheke. Ni wewe mtetezi, tetezi wetu wakati wa vita, tetezi wetu wakati wa kupigana, tetezi wetu wa kutushinda. Andika Bwana, naomba unitetee, naomba unitetee. Makori kayando rosata. Mwite Mungu mtetezi, mwite Mungu mtetezi, mwite Mungu mtetezi, akutetee, akutetee, atetee ndoto zako, atetee maisha yako, atetee hatima yako. Riando satara rianda rika babasa rikanda randa randa rata ranta randa risatarabashaka. Baba mtetezi, Yesu mtetezi, risanda rokosha parikando rosata riaranda sata makori kayanda randa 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 mandoro shatarabakoria. Baba mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, in the mighty name of Jesus. Kuna mahali unatamani Yesu akutetee, umepita mahali umechoka, umepita mahali umekata tamaa, umefika mahali unahitaji kuona msaada. Ninaomba kaa kwenye skrini hii, chukua hiyo namba ya Yasi ya 0679645759.
Tuma ujumbe wako wa WhatsApp. Unahitaji Baba akutetee kwenye lipi, lipi limekushinda, na unahitaji kushare pamoja na mimi ili tuweze kuomba pamoja usiku huu. Hem, tamka unataka Yesu akutetee wapi? Unataka Yesu akutetee sehemu gani? Kwenye kiwango kipi? Andika nitumie, na tutasimama na wewe. Ninaona Mungu akijibu hicho kilio, akikutetea kutoka kwenye taabu, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye madhabahu ya giza, kutoka kwenye madhabahu ya kuzimu. Unapitia changamoto ya magonjwa, changamoto ya utasa, changamoto yoyote ya kibiashara. Oh, ambia mtu wa Mungu, naomba, naomba Yesu anitetee, anitoe hapa. Ramando roshataramakuria resataramakuria reshenderekerere sabababababa in Jesus mighty name. Wakati uko wakati wa usiku, Mungu akusaidie usimame na dhabihu maalumu inaitwa dhabihu ya ulinzi. Usiku huu, wakati wachawi wanapigana, wanapambana kuharibu ndoto zako, kuharibu maisha yako, kuharibu neema yako, na wewe simama na dhabihu. Walienda kwa waganga ili waharibu hatima yako, waharibu maisha yako, na wewe kamata hiyo dhabihu. Usiku wa leo anza kuomba, mwambie Baba, ninaomba juu ya dhabihu hii ninapoituma kwenye hii madhabahu, wacha Yesu nitetee. Kuna namba hapo ya Vodacom ya 0756 934 903. Hii ni dhabihu kubwa, simama nayo, mwambie Bwana, ninaomba, ninaomba utete nao teta nami, uangamize wanaoangamiza hatima ya maisha yangu. Karamando rosatarabakosha resataramakoriba shaka. Usiku huu nasikia Bwana ananiambia moto upite mbele yako, moto upite mbele yako, moto upite mbele yako, nao wateketeze watesi pande zote, pande zote, pande zote. Zaburi 97 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana ametamalaki, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamzunguka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Moto utangulia mbele zake, nao wateketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliuangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote, msujudu yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zako, e Bwana. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Hawalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Biblia inasema walinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Mstari wa 11 inasema nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyoofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahie Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Natasikia sauti Mungu akiniambia, anasema ya kwamba neema hii ambayo Bwana ametupa, nasikia Mungu akinieleza ya kwamba walinda nafsi zao watauwa wake na kuwaokoa na mkono wasio haki. Anasema kuna mkono wasio haki ambao mkono huo unajaribu kupambana na wewe ili kuharibu maisha yako. Mkono wasio haki unajaribu kupambana na wewe ili kuharibu kabisa maisha yako. Mkono wasio haki unajaribu kupambana na wewe kuua kazi yako. Mkono wasio haki unajaribu kupambana na wewe usiku huu ili kuua watoto wako. Mkono wasio haki unapambana na wewe ili kuharibu maisha yako kabisa. Mkono wasio haki unajaribu kupambana ili kuua kabisa ndoto zako. Mkono wasio haki unapambana ili kuharibu kabisa ndoto zako na maisha yako. Mkono wasio haki unajaribu kukupiga kwenye huduma.
Mkono wa wasio haki unajaribu kushambulia ndoto zako. Mkono wa wasio haki unajaribu kabisa kuua maisha yako na kuua hatima yako na kumaliza kabisa maisha yako ili maisha yako yazidi kuangamia. Na Bwana ananiambia kitu kikubwa sana kwamba mkono wa haki unapoamka asubuhi nakuta tayari umeshashambuliwa, usiku nakuta tayari wamekupiga, na asubuhi maisha yako yameshaharibika. Lakini nasikia sauti ya Mungu kwamba Mungu anakwenda kupita mbele yako kama moto ili auangamize mkono wa wasio haki. Maana anasema moto utangulia mbele zako nao wateketeza watesi wake pande zote. Ninataka nikwambie kitu usiku huu ya kwamba adui anapambana ni mkono usio haki. Wameenda kwa waganga na kwa wachawi na kwa washirikina ili kuharibu maisha yako, na mkono wasio haki umeua kabisa ndoto zako. Kama wameenda huko wametoa sadaka ili waue kabisa ndoto zako na waue kabisa maisha yako. Huwezi kuomba maombi haya kama mikononi mwako una sadaka. Hakikisha unachukua sadaka, na sadaka hiyo hakikisha unaipanda kwenye madhabahu. Utashangaa huo mkono wasio haki na wenyewe unashambuliwa na hatima ya maisha yako inarudi. Popote pale ulipo, nataka ukamate sadaka na mikononi mwako, kama una maombi yoyote umebeba ambayo ni maombi ya kuteketeza. Kumbuka usiku ni usiku wa kuteketeza. Ndugu yangu, choma uchawi, choma uganga, choma ushirikina, choma madhabahu zote za mizimu, choma madhabahu zote za giza. Hakikisha unamalizana nazo. Rikandaramandorosata. Mighty name, mighty name, mighty name. Popote pale ulipo, nataka uinue mikono yako. Sema, ee Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu neema yako ni kuu. Nakushukuru kwa sababu mkono wako ni mkono wa ajabu. Mkono wako ni mkono wenye neema. Mkono wako ni mkono wenye heshima. Mkono wako ni mkono wenye kiwango. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, uko mkono wasio haki umegusa ndoto zangu, umegusa maisha yangu, umegusa hatima yangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nami nimesimama mbele zako leo nikitangaza katika jina la Yesu Kristo, kila mkono wa asiye haki unaofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho, unaofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho kuharibu na kuua ndoto zangu, katika jina la Yesu Kristo, leo natangaza kwa mamlaka kimbingu, ninashambulia kwa moto na kwa radi, kwa moto na kwa moto, katika jina Yesu. Leo natuma moto upite mbele yangu, upite mbele yangu. Riaba sataraba kasha rapa kasha taraba, tuma moto upite mbele yako, moto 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 moto, pita mbele yako, pita mbele yako, pita mbele yako. Tangaza moto upite mbele yako, ukashambulie mikono ya wasio haki wanaoshambulia maisha yako, wasio haki wanaoshambulia hatima yako, uzao wako, kazi zako. Riabo sataraba kasha rababa sataraba rekashataraba. Ninawasha moto kwenye nyumba yako, ninawasha moto kwenye mji wako, ninawasha moto kwenye hatima iliyokamatwa usiku wa leo. Riabo sataraba rataraba kasha resirerere rosha tatatata. Ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Riamondo seti rakashatata rapakasha rekatasata ramakaria resatatata rabokoshata makayakota resataraba riabosatata ramandorosa rekerereshata ratatataraba riamondo riakayasa resatarababa reserekerere resantaraba raboshatatata rakayakatata. Moto pite mbele, moto pite mbele, moto pite mbele, moto pite mbele. Rianosata rashatatata rakayakata emesetere resherere resherere sherekerere rashatatata. Ninaona wachawi wakikamatwa, wakiteketezwa, wakiteketezwa. Naona mizimu, naona nguvu ya giza ikishika moto, Naona mizimu ya kwenu ikishika moto, ninaona waganga wakishika moto, ninaona washirikina wakishika moto, waliokamata ndoto zako, waliokamata hatima yako, waliokamata neema yako, moto uanguke, moto ushuke, moto ushuke. Yaka yaka yata rashatatata ramando rokota yakatatasa randa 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 mayoko yakatese riababa kosha rababa kasha randa ramakoria rasherere ramandorosata parebo riabakoriata pasatatatata. In the mighty name of Jesus, moto upite mbele yako, moto upite mbele yako, moto upite mbele yako, uwaangushe wote, uwateketeze wote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nataka wale ambao wameshika hiyo sadaka ya moto, naomba ukamate hiyo sadaka ya moto, inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, sadaka hii uwe ni moto, moto upite mbele yangu, ukaangamize maadui wote wanaoshambulia ndoto zangu kuanzia sasa, katika jina Yesu. Sema amina. Chukua hiyo sadaka usiku huu, panda sadaka yako kwenye namba inayokupatia Vodacom ya 0756 934 903, na iko pale pale hapo kwa skrini. Na kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika, na wachawi hawatakutesa tena. Usiku huu umeinuka katika jina la Yesu. Nikukaribisha sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Bako mamia kwa maelfu ya watu kutoka nje na ndani ya nchi ya Tanzania wanakusanyika hapa Gairo, Morogoro, chini Tanzania, East Africa, ukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakia usiku mwema wenye baraka nyingi na utukufu mkuu. Shalom, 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 shalom,